Kadiria labda Mwamba, hii inaweza kuwa ngoma yako ya ngapi hivi kwa tangu uanze game?
Na nilizo swali gumu sana na nyimbo nyingi mno. Ni kitu ambacho lazima nikae nianze kufuatilia. Yes, nimeanza mziki kitambo kidogo bro, eh? Yes.
Kwa sababu ni Joh Makini ndio maana nauliza hili swali. Unaionaje game ya hip hop sasa hivi wakati unaanza revolution yake na mpaka sasa hivi hapo imefikia na inapoelekea?
Tuko pazuri na tunaelekea pazuri zaidi. Ni nategemea na juhudi za msanii tu mwenyewe wa hip hop. Kwa hiyo tuko pazuri, lakini nategemea na msanii mwenyewe. Yes, kila kitu kinawezekana, anything can happen. Yeah.
Na kwenye miaka yote hiyo ya usanii wako kwenye game ya hip hop, Joh Makini umekuwa umeweza kujiepusha na masuala mbalimbali tofauti na wasanii wengine labda kama skendo, kashfa, sijui hizi kiki na nini. Joh Makini ulifanikiwaje mzee?
Ni lifestyle tu, kila kitu ni maamuzi. Kama nilivyokuambia, hamna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuamua mwenyewe anataka kuishi maisha ya aina gani, na mimi ndio aina ya maisha hayo nimechagua kuishi. Yes.
Na kuna muda pia kwenye kipindi ambacho uko kwenye game umekuwa unashindanishwa, unakutanishwa na wasanii mbalimbali kwenye issue za utofauti na msanii fulani na msanii fulani. Kwako wewe zile ulikuwa unazipokeaje au ulikuwa unachukua tension gani? Unakuta labda Joh Makini anafananishwa na mtu fulani au Joh Makini anashindanishwa na mtu fulani na ikiwa tofauti na mtu fulani.
Mimi nachukulia ni vitu vya kawaida kwenye ushindani, kwenye kitu chochote ambacho kina ushindani, watu wanakuwa na mawazo tofauti tofauti. So mimi nilichokuwa nafanya cha msingi ni kuwa focus kwenye kile ambacho naamini. Sababu sijawahi kuamini kama kutengeneza tofauti na msanii yoyote inaweza kuniongezea kitu chochote kwenye game yangu zaidi ya kuwa bora na mahiri katika kile ambacho nakitumainia. Yes.
So labda unaposhindanishwa labda na mtu fulani na mtu fulani, kwako wewe unazichukuliaje?
Nachukulia kawaida tu kwa sababu mimi hainiathiri chochote na sikuja kwenye game kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote yule. Yeah.
Mashabiki zako, hata mimi mmoja wa shabiki zako niliamini Joh Makini ulikuwa katika level fulani za juu kabisa kipindi kile, ngoma ya XO inaiti ile ulofanya na AKA inaiti, lakini na Davido, lakini watu wakategemea Joh Makini atakuwa level zile ile kama tofauti hivi. Kwa nini labda?
Labda sijaelewa swali lako kwa sababu I still making hits. Simwachii Mungu ni hit song. Nyimbo zote za Weusi ni hit song, Showtime ni hit song, Apollo ni hit song. Hii hapa I'm on it ni hit song, Mchele ni hit song. So labda yeah.
Yaani kwa upande wa mashabiki zako tulitegemea utakuwa kwa kimataifa zaidi kwa kipindi kile ambacho tulitegemea wewe ndo icon wa hip hop Bongo.
Mimi ni wa kimataifa, I'm already international. Mimi ni msanii wa kimataifa.
So comment labda zinapokuja kama hizo kutoka mashabiki zako, wanasema kama Joh Makini tulitegemea atapeperusha bendera kwa upande wa hip hop ila imekuwa sivyo, unazipokeaje au ungependa kutoa ufafanuzi gani juu ya hili?
Actually sijazisikia, nakutana na mashabiki wangu sehemu mbalimbali kwenye shows, nakutana nao kwenye page zangu. Sijasikia, sijui wewe unaongea hiyo kwa takwimu, labda wewe ulifanya research ukakutana na mashabiki wangu wakakwambia, lakini actually sijawahi kuwasikia mashabiki wangu wakiongea hivyo vitu unavyosema.
Okay. Mwamba, labda kwa unavyoiona game sasa hivi kama imehamia zaidi mitandaoni, wewe upo kwenye muda mrefu kwenye game, hili swala unalichukuliaje?
Nachukulia ni mabadiliko tu ya kidunia ambayo huwezi kuyazuia, kwa sababu watu zamani walikuwa wanauza muziki kwenye tape, tape zikaisha, baadaye watu wakawa wanauza kwenye CD, CD zikaisha, sasa hivi watu wana stream online. Yes.
Na madhara mitandaoni ndo kama unavyoona leo hivi, mtu anashambuliwa, kesho anatukanwa, kesho kutwa anafanywa hivi kupitia mitandaoni. Hii ikoje kwa upande wako, especially kwa star mkubwa kama wewe?
Watu kushambuliwa na kutukanwa, hiyo ipo toka dunia ilipoanza. Umetaja watu wawili tofauti na mimi ni mtu mwingine watatu tofauti, we different. Yeah. G Nako na maisha yake, Nikki na maisha yake, mimi na maisha yangu.
Watu wasitegemee hata siku moja kumuona King labda ameposti familia yake.
Yaani usitegemee kuona mimi naishi kama Nikki kwa sababu Nikki ni Nikki, ni nafsi nyingine hiyo. Na mimi ni Joe au mimi kama G Nako kwa sababu G Nako ni G Nako. Kwa hiyo mimi ni mimi, yani mimi na lifestyle yangu ni tofauti na mtu mwingine yote. Yes.
Cha mwisho Mwamba, kwa kumalizia, kwa mashabiki zako na kutazama saa hii.
My brand new song is in the air. I'm on it. Go subscribe on my YouTube channel. Video to drop Sunday. Enjoy good music.